Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru sana. Na kushukuru kwa sababu wewe ukiweka ahadi kweli unaona ahadi ni deni na unatimiza. Mimi kama gavana wa Kirinyaga nilikuomba, nikakwambia huku Sagana tumeteua huu mji uwe industrial city, na ukakubali Mheshimiwa Rais, ukateua Sagana ikuwe na EPZ. Andũ aitũ reke ndĩmwĩre, gũkũ Central Kenya kana Mount Kenya gũtirĩ EPZ ĩngĩ tiga ĩno ĩrakwo Sagana Industrial Park. Huku EPZ ile inajengwa kwa Mlima Kenya imejengwa upande huu wa Sagana, na tunashukuru sana kwa sababu hiyo itatuletea kazi mingi sana kwa vijana wetu. Your Excellency, mimi upande wangu nimefanya kazi yangu kidogo kidogo, kwa sababu najua wewe ndio uko na pesa mingi, yangu inakuanga kidogo. Lakini ukiangalia hapa, Your Excellency, ukiangalia hii town, mimi nimeweka kabro. Kabro nĩnjĩkĩrĩte kana ndiĩkĩrĩte? Wĩra nĩ ũraria kana ndũraria? Nĩgana marauga wĩra nĩ ũraria. Watu wanasema kazi inaongea. Ukiangalia hii town nimeweka kabro. Kwa sababu mimi nimefanya kazi yangu ya ile yangu kidogo, Mheshimiwa Rais utaniruhusu. Na mimi najua wewe unaniangalianga kwa macho ya huruma, si ndio? Ndio tugaga mwanawe na kio ndagaga ke. Ndagaga ke. Mimi Your Excellency, hii Kenha ilikuwa inatengenezwa hapa. Kulikuwa na project ya CSR ilikuwa itusaidie kwa hii town. Kuna barabara ambazo hazina lami na tulikuwa tumeagiziwa ya kwamba zitawekwa lami ndio hii town yote ikue kama city, kwa sababu tuwezi sema ni city na haijaweka. Mheshimiwa Rais, utakubali tuwe. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba uambie watu wa Kenha watuwekee barabara zetu lami kwa hii town. Nĩmwĩtĩkĩra ũguo? Nĩmũrenda twĩkĩrĩrwo lami? Haya, ya pili, Mheshimiwa Rais, hii barabara ya kutoka hapa Sagana kuingia kwa EPZ kuenda huko chini na itokee kwa lami pia ni kilomita 4 mpaka kwa EPZ, lakini hapo mbele ni kama kilomita zingine 3. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya Industrial Park utuwekee lami, si ndio? Omothe ti muthenya wa siasa, ithe tiguo? No nĩ ndĩrenda njarie kaũndũ kamwe ga siasa. Hawa watu wamenituma Mheshimiwa Rais, sisi tunakuunga mkono sana kwa hii serikali ambayo unaita ya broad based, si ndio? Mimi nataka kukuambia Mheshimiwa Rais, watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition. Sisi hatutaki kukua upande wa opposition. Kana mũrenda gũthiĩ opposition? Kwa mũndũ ũrenda gũthiĩ opposition? Sisi tunataka kukaa ndani ya serikali yako ndio tukue na maendeleo kama hii ambayo tunaona. Ithe tiguo andũ aitũ? Na igana marauga marenda gũikara thĩinĩ wa thirikari ya William Samoei Ruto. Alafu niseme hivi, tugaga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, kana gacangacagi gatigaga kwao gwĩka atĩa? Gũgĩka atĩa? No gatũgũtiga gwitũ gũgĩthĩnjwo. Ithuĩ tũtigũikara gũkũ mũciĩ thĩinĩ. Ngerekereria, unajua hiyo utaelezewa na ninaona Ndindi hapo, naona seneta watakwambia. Nikwambie hivi Mheshimiwa Rais, niliona watu wengine walikuwa wamekupangia mabaya, walikuwa wanataka uanguke, lakini wewe na Mungu ako upande yako, ukajipanga na ukafanya vile unajua wewe. Sasa tuko na serikali ya broad base. Mimi kwa Kikuyu tunasema ona mokoroni ataragwo no kũrumwo atekagwo atia? No kũrumwo atekaga atia? Yaani sisi tunasema mkubwa wako ama mzee wako unaweza mpa mawaidha hata ikiwa wewe ni mdogo. Kile siwezi fanya ni kukutukana. Torauga aterere, mawaidha yangu mimi Mheshimiwa Rais ni kidogo. Kwa Kikuyu wanasema mumagari ni wajo ashigana. Mumagari ni wajo ashigana. Hapo utauliza Ndindi Nyoro atakwambia vile nimesema. Ngai amũrathime na amwĩke wega.